Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة. حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa usalli wa usallimu salatan wa taslima yaliqani bimaqami amiri al-anbiya'i wa imami al-mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul wa'dil amin. Salli allahumma wa sallim wa barik ala hadha an-nabiyil karim wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurril mayamin. Warham allahumma mashayikhana wa walidina wa amwatana wa amwat al-muslimina ajma'in. Allahumma inna nasta'inuka wa nastahdik wa nu'minu bika wa natawakkalu alayk wa nuthni alayka al-khayra kullah. Nashkuruka wa la nakfuruk wa nakhla'u wa natruku man yafjuruk. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjud wa ilayka nas'a wa nahfid. Narju rahmataka wa nakhsha 'adhabak. Inna 'adhabaka al-jidda bil kuffari mulhaq. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd, ayuha al-ikhwatu al-amajid, usikum wa nafsi awwalan bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi. Yaqulu Maulana fi al-Qur'an al-Karim: yusabbihu lillahi ma fi as-samawati wa ma fi al-ardi al-maliki al-quddus al-aziz al-hakim. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum al-kitaba wal-hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim wa huwa al-azizul hakim.
Dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha wallahu dhul fadli alazim. Ndugu zangu katika imani, ninakuhusieni baada ya kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa watiifu kwake. Mafanikio yetu katika haya maisha ya mpito duniani na maisha ya milele akhera baada ya kuiacha dunia hii yanafungamana na suala zima la takwa Allah, kumcha Allah. Na kucha maana yake ni kuchelea, kutahadhari, kujikinga, kujiandaa. Sasa ukiambiwa ittaqillaha, maana yake ogopa kuondoka duniani ukakutana na Allah vibaya, akiwa kakukasirikia, umemuudhi. Kwa hiyo takwa Allah ni maisha ya kuishi binadamu akiwa anafuata utaratibu, afanye yatakiwayo na aache yaliyokatazwa, ili akimaliza umri wake wa hapa aondoke akiwa salama, akirudi kwa Mola wake arudi vizuri, awe ni mwenye kusifiwa, amali zake ziwe zimekubaliwa. Ndugu zangu katika imani, ili tuweze kufanikiwa na hayo, tujifunze kupitia Qur'ani tukufu katika aya tulizozipitia hapa za mwanzo za Suratul Jumua. Allah amesema, yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi almaliki alqudusi alazizil hakim. Vinamsabihi Allah viumbe vyote vilivyoko mbinguni na vilivyopo ardhini. Kusabih maana yake ni kutakasa, na kutakasa huku sio kuchukua sabuni ukaosha au jiki ukakwatua. Kumtakasa Allah ni kuishi maisha na kufanya vitendo vile ambavyo vinakubaliana na sifa zake na hadhi yake. Usimshutumu Allah kwa shutuma ambazo hupaswi kumshutumu. Usimpe Allah sifa asizostahiki kupewa. Usichukiwe na lolote ambalo kakuamrisha, wala usishabikie lolote ambalo kakukataza. Alilokukataza ana maana lina madhara na wewe, sio zuri, kwa hiyo usilishabikie ukasema kwani lina ubaya gani? Hakukosea Allah kukukataza alilokukataza, halikufai, lina madhara na wewe, achana nalo. Sasa viumbe vyote mbinguni na ardhini vinaishi maisha ya kufuata utaratibu, vinamtukuza Allah. Labda kwa mazingira fulani kutokutakasa kunapatikana kwa aina mbili za viumbe, baadhi ya binadamu na baadhi ya majini. Sisi binadamu na majini ndo tunaitwa thakalaini, viumbe wawili wazito, na sisi ndo tupo hapa duniani kwa ajili ya mtihani. Maisha yetu mazima tunayoishi ni mtihani, na tumetengewa siku maalum ya kuja kupewa matokeo. Ukifanya mambo yako hapa vizuri, umepasi mtihani wako, lakini ukiyafanya vibaya, umefeli mtihani wako. Na kama utapasi mtihani wako, utapata matokeo mazuri, unaenda mahala pema. Ukifeli mtihani wako, utapata matokeo mabaya na utaenda kwenye adhabu. Siku ya Kiyama imeandaliwa kwa ajili yetu sisi binadamu na majini. Moto na pepo vimeandaliwa kwa ajili yetu binadamu na majini. Kwa hiyo katika ulimwengu wa viumbe hawa wawili kunapatikana mambo tofauti, lakini aya haikubagua, imesema viumbe vyote vya mbinguni na ardhini vinamsabihi Allah, hata wakiwemo binadamu na majini baadhi yao, kwa sababu katika ulimwengu wa watahiniwa binadamu na majini kuna mambo ya namna mbili mbili. Inna hunaka umurun qad arada Allahu bina Wa umurun qad arada Allahu minna. Binadamu na majini kwa sababu ni watahiniwa, tumewekwa hapa duniani kwa kukaguliwa, kuchunguzwa, tutafanya nini. Na katika jumla ya mitihani tuliyopangiwa kuna mambo ambayo Allah katutakia. Haya kayapanga yeye, hatuyamiliki sisi. Haya lazima yafate utaratibu wake, na yakitendeka hayo ni katika jumla ya tasbihi, tutakuwa tunamsabihi Allah tukitaka tusitake. Hayo ni mambo ambayo arada Allahu bina, Allah mwenyewe haya katukadiria nayo, hatuna namna ya kuyakwepa. Kataka tuishi kwa kutegemea chakula, lazima tule, na hakuna anayegoma chakula. Kataka Allah tupate usingizi, lazima tunalala. Haya hayako katika khiari yetu. Kwa yoyote yakitekelezeka hayo ni tasbih, tunamsabihi Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wa umurun, kuna mambo mengine arada Allahu minna, hayo mengine Allah ametuachia sisi, anatukagua kwenye mambo hayo, anataka sisi tutende, alafu yeye ayaangalie yamemridhisha hayakumridhisha. Haya katuachia sisi, tuna uhuru na khiari kuyakubali au kuyakataa. Na haya ndiyo ambayo ukiyakubali unapata thawabu, kwa sababu umetekeleza wajibu wako, umemwabudu muumba wako, na ulichokifanya kwako kinakuwa ni ibada, itapigwa thamani na utalipwa. Lakini uwezekano wa kuyakataa pia upo. Inawezekana umeamrishwa jambo, fanya hivi, wewe hukulipenda, na kwa sababu una uhuru na una khiari, ukatumia uhuru wako na khiari yako ukasema hili mimi silitaki, sifanyi. Kama unagoma kufanya uliloamrishwa, uwezekano wa hilo jambo kuachika upo, hukufanya halitofanyika. Lakini maadamu ilikuwa ni amri, kutokufanya kwako umetenda kosa na inaandikwa. Kuna jambo umekatazwa, lakini nafsi yako imelipenda na mwenyewe ukasema, kwani wangapi wanafanya bwana, mie nitafanya, sijaona ubaya wake. Madamu limekatazwa bado litabaki kuwa baya tu, hata kama wewe umelipenda au wenzako wengi wamelipenda. Ukilifanya lililokatazwa inahesabika umetenda kosa, umekosea. Ijapokuwa uwezekano wa kufanyika upo na wewe utautumia uwezekano ulifanye, lakini utakuwa mbele ya Allah umefanya kosa, umepata dhambi, na kuna siku ya malipo itakuja kukugharimu dhambi hiyo. Kwa hiyo kuna mambo kwa binadamu na majini hawana khiari wala uhuru. Hayo ni mambo ambayo Allah kimaumbile kayaweka, kataka yawe hivyo, na binadamu na jini hawezi kuyakwepa. Lakini kuna mambo ambayo ndo sehemu ya mtihani wetu wa maisha ya dunia. Haya Allah anajiweka kama muangalizi, anataka sisi tufanye kwa mujibu wa alivyoagiza. Fanya hivi, anapenda kuona unafanya. Hii kiacha, anapenda kuona unawacha. Kwa hiyo aya ya kwanza ya Suratul Jumua imezungumza kwa ujumla wake, yusabbihu lillahi, vinamsabihi Allah, ma fi samawati wa ma fil ardi, viumbe vyote vilivyoko mbinguni zikiwemo na mbingu zenyewe na ardhi yenyewe. Almaliki alqudusi, Allah ni mfalme mtakatifu, hana makosa, hana kasoro, hana dosari, katakata kabisa. Alazizi alhakim, Allah ni mwenye nguvu na hufanya mambo yake kwa hikma. Huwa alladhi, huyo Allah anayesabihiwa mbinguni na ardhini ndiye ambaye baatha fil ummiyina rasulan minhum, amepeleka kwenye mji wa watu wasio na kisomo mtume miongoni mwa watu wa aina hiyo. Watu wa Maka kabla ya Uislamu walikuwa ni mashuhuri duniani, wanaitwa ummiyun, kwa sababu wengi wao walikuwa si watu ambao wana elimu angalau ya kujua kusoma Na kuandika na kuhesabu. Sasa mtu asiye na elimu ya msingi hata kusoma, kuandika na kuhesabu hajui, ndo huitwa ummiyun. Kwa Kiingereza wanamwita illiterate, ni mtu ambaye hakuenda shule. Akili ya kimaumbile anayo, hisabu ya biashara zake anayo, lakini ule msingi wa elimu zote yeye hana, ambao chanzo cha elimu zote ni kusoma, kuandika na kuhesabu. Sasa umaarufu wa watu wa Maka walikuwa wanaitwa hivyo ummiyun kwa sababu hawakuendekeza kisomo, ijapokuwa walikuwa wana skill za biashara, na kwenye biashara huwadhulumu. Hisabu ya pesa kila mtu anaijua, hata kama hakwenda shule. Atakwambia nilikupa shilingi 10,000 10,000 mbili na 5,000 moja, lakini anazijua hii 10,000, hii 5,000. Badala ya kusema nimekupa 25,000, anakwambia nilikupa 10,000 10,000 mbili na 5,000 moja. Kwa hiyo ndivyo walivyokuwa watu wa Maka. Wakati anapewa utume mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, si kwamba dunia ilikuwa ina wajinga watupu. Dunia ilikuwa ina nadhara ya hali ya juu, na kulikuwa kuna mataifa yaliyo mbele kwenye ustaarabu kama taifa la Rome na taifa la Persia. Wafursi walikuwa na maendeleo makubwa kwa wakati wao, ya kisiasa, ya kiuchumi, ya kijeshi, biashara na masala kadhaa wa kadhaa. Fani nyingi za elimu walikuwa nazo, lakini watu wakiwa wamepaa katika elimu kwa wakati huo, watu wa sehemu hii walikuwa wanaitwa ummiyun, hawana elimu hata ya msingi. Cha ajabu kabisa, Allah kataka wakati huu alete mtume wake. Hakumtoa kwenye mataifa yenye ustaarabu na elimu kubwa. Hakutolewa mtume kutoka Rome wala hakutolewa mtume kutoka Fursi. Allah akamleta mtume wake hapa panapo watu wanaoitwa ummiyina, wajinga, hawajasoma. Kaleta hapa mtume. Kwa hiyo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, jina lake ndo hilo walilokuwa wanaitwa watu wake, annabiyul ummi, mtume asiyejua kusoma na kuandika. Kama majority ya watu wa eneo walilozaliwa walikuwa elimu hawana. Halafu mazingira ya kuzaliwa kwake mtume wetu, kazaliwa baba hakumkuta, amefariki baba yake, yeye akawa ni mimba tumboni kwa mama yake. Kwa hiyo kazaliwa yatima. Kakaa na mama kwa kiasi cha umri wa miaka 3 tu, na mama siye aliyemlea, alikuwa anaenda kwa walezi wengine. Lakini baada ya miaka 3 au 4 na mama naye akafariki. Kwa hiyo kwa miaka 4 akawa ni mtoto ambaye hana baba hana mama. Mazingira ya watu wa Maka na jinsi ya ujahili waliokuwa nao, walikuwa ni watu hamnazo, hawathamini mtoto wa mtu. Mtoto yatima alikuwa anakuwa kwenye mazingira ya shida, anakuwa na mazingira ya shida, haangaliwi na mtu, hapati haki za msingi za makuzi yake. Ndio maana Allah akamwambia, alam yajidka yatiman faawa, kwani wewe Mola wako sio alikukuta yatima akakutunza, kakuweka kwenye mikono ya watu salama waliokupenda, wakakutanguliza mbele kuliko watoto wao kwa amri ya Allah. Kwa hiyo Allah ndo kakutunza kwenye uyatima wako. Wawajadaka dhallan fahada, na alikukuta mpotovu akakuongoa. Sio kwamba mtume wetu alikuwa mpotovu, alikuwa na tabia njema tangu katika umri wa utoto wake mtume wetu, lakini mazingira aliyokulia ndiyo aliyosifiwa nayo. Mazingira yenyewe potovu, na wewe ndo umekulia kwenye mazingira hayo. Hawa watu wapotovu ndo wanavyoitwa. Kwa hiyo na wewe ulikuwa ni miongoni mwao, umeishi kwenye jamii ya watu wapotovu, lakini fahada, Mola wako wewe alikupa hidaya, alikuongoza. Wawajadaka ailan, na kakukuta masikini mno, kwa sababu yatima, hukuwa na wazazi waliokujali, waliokutanguliza, waliokupenda, ulikuwa una kila sababu udhalilike. Faaghna, Mola wako kakutajirisha, hukupata idhilali ya maisha. Fa amma alyatima fala taqhar, kwa hiyo na wewe yatima usimdhalilishe.
Asiteseke yatima kwa sababu ya uyatima wake chini ya uongozi wako. Wa amma saila fala tanhar, na mtu masikini mwenye shida zinazomsukuma kuomba, mwenye kuomba usimkemee. Usimkemee mtu kwa sababu anaomba, anapitia magumu, angalia shida yake, na ukiweza msaidie, huwezi mjibu lugha nzuri. Wa amma bi ni'mati rabbika fahadith, na ama neema za Mola wako zisimulie. Ni ujumbe Allah anamwambia mtume wake. Pointi yetu ni kwamba huwa alladhi, yeye Allah ndiye ambaye ba'atha fil ummiyina, ameteua kwenye jamii ya watu wajinga, rasulan minhum. Pale ndo kateua mtume, mtu mwenye sifa kama wao, anafanana nao, ni mtu miongoni mwao, wao ummiyin na huyu ummi. Lakini huyu mtume kapelekwa kwa malengo pale mahala, yatlu alaihim ayatihi, lengo lake la kwanza la kutumwa kwake awasomee wale watu wajinga aya za Allah. Kama hawamfahamu wamfahamu, kama wana miungu ya kutengeneza wamfahamu Mola wao wa kweli aliyewaumba, anawagharimia, anawahudumia, waabudu anayestahiki kuabudiwa, na waachane na vitu ambavyo wamejibunia wenyewe. Yatlu alaihim ayatihi, kapelekwa mtume huyu kwa malengo. Kwanza, lengo la kwanza awasomee watu wake aya za Allah. Ni Qur'ani tukufu, ndicho kitabu cha mwongozo alichopewa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Jukumu lake la pili, wayuzakihim, hawa watu wake walikuwa wana tabia mbaya, wana makosa mengi wanafanya, wachafu wa kitabia. Kwa hiyo kapelekwa mtume huyu mji ule ili yeye awe ndo chanzo cha kuleta mabadiliko, awatakase watu wake. Jamani, hili halifai ndugu zangu, linalofaa ni hili, na hili halifai kwa dalili hii na hii na hii, lililo bora ni hili kwa hoja hii na hii na hii. Kapelekwa kama mtaalamu mahala kwa watu wanaoharibu, alete mabadiliko, watu wale wafanye vyema, watengeneze. Lengo lake la tatu, wayuallimuhum, kapelekwa kama mwalimu awasomeshe. Na ndo maana baada ya kupewa utume, aya za kwanza alizoshushiwa mtume wetu kaambiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaqa. Iqra ni amri ya kwa kusoma. Kwa hiyo kwenye nafasi yake ya uongozi, suala la elimu iwe ndiyo kipaumbele chake cha kwanza. Hawa watu hawakusoma. Kwa hiyo dawa ya mtu asiyesoma ni kupewa kile kisomo, apewe maarifa ya elimu. Na mtu kwa sababu anafanya makosa halaumiwi kwa makosa anayoyafanya, hutafutwa sababu ya huyu mtu kukosea, ile sababu ikaondoshwa. Kwa hiyo kama tatizo ni elimu, basi wapewe elimu. Watu hao wakipewa elimu wataleta mabadiliko makubwa kwenye utendaji wao. Na ndiyo maana Allah akawa anasema wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, hatuna utaratibu wa kuwaadhibu watu kwa makosa yao mpaka tuwapelekee mjumbe. Wanakosea, hawakuadhibiwa muda mrefu, wanakosea, hawajashushiwa adhabu, lakini wakaletewa mtume awaelekeze, mnavyoenda sivyo, na kama mtaondoka hivi mnaondoka vibaya, inachotakiwa nyinyi mbadilike, mfanye hivi. Waliomkubali mtume, yote walioyafanya wakati wa ujinga wao yamesamehewa, hayakuzingatiwa, na wamekufa wakiwa wanatajwa kwa kheri mpaka leo, wakitajwa tunasema radhiallahu anhum. Lakini waliofikishiwa ujumbe wakaukataa, wakafanya inda, hawa ndo wanahesabika jeuri, watu wenye kiburi, wanafanya makosa ya makusudi. Kitendo cha kumkataa mjumbe aliyetumwa na Allah ndicho kinachowatia hatiani. Wote katika umma zilizoangamizwa tunaambiwa makosa yao walipelekewa mtume. Mtume alikuwa na kitabu halali cha mwongozo, wakampinga mtume, wakakataa na mwongozo, ikawa ndo sababu ya kuangamizwa kwao.
Lakini kama baada ya kuja ujumbe wangeukubali, wakautambua na wakabadilika, yote ya nyuma yaliyofanywa kwa sababu ya kutokujua Allah anayasamehe, kama Mtume alivyokuwa anawaambia maswahaba wake mara nyingi, wale wenye simanzi na hofu na woga kwa kuogopea maovu walioyafanya kabla ya Uislamu, Mtume alikuwa anawaambia alislamu yajubu ma qablahu, haya yaliyopita yasiwape nyinyi hofu. Kitendo chenu cha kukubali Uislamu mliposilimu tu, kusilimu kunayafuta yaliyopita kabla yake. Kwa hiyo kapelekwa kwa malengo. Wayuallimuhum, lengo la tatu, awape elimu, awasomeshe, asimamie kwa watu wake elimu. Alkitaba walhikma. Alkitaba sio kitabu hichi. Alkitabatu maana yake ni fani zote za elimu, ambazo chanzo cha fani zote za elimu ni elimu ya kufundishwa kusoma, kuandika na kuhesabu. Watoto wetu au sisi wenyewe tunazaliwa hamna kitu, hatuna elimu, hatuna mali, hatuna nguo, hatuna maarifa ya chochote. Vitu vyote hivi tunavipata hapa kwa fadhila ya Allah na utaratibu na nidhamu aliotuwekea ya kwamba tumekuwa na wazee, wazee wakapewa jukumu la kutulea, wakaanza kutusomesha. Tunauliza masuala mengi siku moja zaidi ya masuala 100. Ma, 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 ndo unajifundisha kusema hichi nini, na mama hachoki. Hiyo kalamu, kalamu ndo ulivyoanza kusoma we. Unamuuliza mama na hachoki kukujibu. Baba hukurupuka sema sitaki upuzi wako bwana, maana baba si mlezi, huhamaki. Lakini wallahi mama hachoki kumlea mtoto, anamuadilisha, anamfundisha kuanzia neno moja moja. Kwa hiyo alkitaba huku mwanzo kaambiwa yatlu alaihim ayatihi, hiyo aya ndo kitabu chenyewe kilichoteremshwa. Lakini alkitaba ni elimu, fani zote za elimu zinaingia hapo. Chanzo chake ni kufundishwa mtu kusoma, kuandika na kuhesabu. Wa in kanu min qablu la fi dalalin mubin. Wal hikma, hikma maana yake ni masala ya nidhamu ya uongozi. Kitaba ni elimu, wal hikma, hikma ni uongozi. Binadamu sio ng'ombe. Hata hao wanyama Allah kawawekea nidhamu ya uongozi. Wanyama pia wana jamii zao na wana utaratibu wa uongozi kwenye familia zao. Ila wanyama na binadamu wana tofauti moja. Binadamu mwanamme ndo mwenye jukumu la kukimu mahitaji ya familia yake, kuanzia mama na watoto wake. Lakini mnyama akishatia mimba kazi yake imekwisha, yeye anajua kustarehe tu. Kazi yote ya kulea mimba, kuitunza mpaka ikazaliwa, kudili na watoto, kuwatafutia chakula, kuwaelimisha mbinu za kumudu maisha watakapofikia umri wa kujitegemea, kazi zote kwa wanyama anafanya mama, tofauti na binadamu. Mama wa kibinadamu hulea mtoto, lakini huwa anasaidiwa malezi ya mtoto na baba. Baba ndo muhangaikaji, lakini mnyama hahangaiki. Dume kuku akishatia mimba anaenda na zake, anaoa zaidi ya wake 90 kwa siku, lakini yeye hashughulikii mayai wala hatunzi watoto wala mama hanung'uniki, analea bukheri wanawe mpaka wanakuwa wanaokuwa, wanaliwa na kunguru wanaoliwa, na mwenyewe hujitahidi kulinda watoto wake mama. Kwa hiyo Allah anatufahamisha kwamba binadamu si kama mnyama. Binadamu hata ukimuona akakosea, basi tafuta sababu ya kukosea kwake, halafu fanya juhudi maalum ya kumsaidia aondoke kwenye makosa. Na ndiyo maana Allah kaona kwamba kwa wakati ule kuna mataifa yenye ustaarabu na elimu kubwa, hakupeleka mtume Rome wala hakutoa mtume Persia, kamtoa mtume kwenye mji wa watu wajinga, yeye na watu wake ndo wakawa walimu wa kuusomesha ulimwengu mzima. Na hakutumwa kwa watu hawa tu ummiyin. Aya iliyofuata Allah akasema ya tatu, wa akharina minhum, mtume huyu huyu ametumwa pia kwa watu wengine wasiokuwa wa pale Maka. Akina sisi pia tunaingia hapo. Katumwa mtume wetu Muhammad Kwa ulimwengu mzima. Na sisi ndo maana tumekusanyika humu, tumo kwenye msikiti tunafanya ibada kwa sababu ya kazi aliyoifanya mtume huyo, na si kwa watu waliokuwa wanaishi zama za uhai wake tu, mpaka wanaozaliwa sasa. Na Allah amesema huyu ndo mtume wa mwisho, hatotuma mtume mwingine, huyu ndo mtume wa mwisho mpaka kitakuja kiyama. Kwa hiyo sote sisi ni ummati Muhammadi lamma yalhaqu bihim, hawa wengine wala hawajakutana na hao walioishi na mtume wao, wanazaliwa tu. Wa huwa al-azizul hakim, na Allah ni mwenye nguvu na ana hikma. Dhalika fadlullahi utihi man yasha wallahu dhul fadli alazim. Hii ni fadhila ya Allah kupeleka mtume akampa majukumu ya kusimamia muongozo wa watu, watu wakatoka kwenye viza vya ujinga wakawapelekwa kwenye nuru ya ilmu, wakatoka kwenye masia wakapelekwa kwenye taa. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Hii ni fadhila ya Allah, humpa amtakaye, kwa sababu wasomi kawaona wapo, akajua hawa wasomi hata nikipeleka kazi yangu kwa wale watairekebisha, nitaipeleka mahala ambapo itatendewa haki kazi yangu, akampa huyu. Wallahu dhul fadli alazim, na Allah ni mwenye fadhila kubwa. Ayuha alikhwatu alamajid, inna Allaha tabaraka wa taala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Hafidhu ala salawati wassalati alwusta wa qumu lillahi qanitin. Barakallahu li wa lakum bilqur'ani alazim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri alhakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu fayafawza almustaghfirin wa ya najata at-taibin. Wa qala al-habibu al-Mustafa albirru la yabla wadh-dhanbu la yunsa wad-dayyanu la yamut i'mal ma shi'ta kama tadinu tudanu. Wa qala al-habibu al-Mustafa kullu ibni adama khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun. Wa qala aidan ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli wa kafa billahi shahida. Ndugu zangu katika imani, tumezungumza mengi katika hutuba hii. Ala kulli hali, muktadha wa aya tulizozisoma zinaashiria kwamba mafanikio yetu yatategemeana na juhudi kubwa ambayo tunapaswa kuwa nayo kuhakikisha tunatumia muda wetu vizuri, ili kwa matumizi mazuri ya muda tuwe na ufanisi kwenye matendo ambayo kwetu sisi ndio yatakuwa mtaji siku ya malipo. Haya haya tunayoyafanya ndani ya saa 24 za usiku na mchana, kila siku moja ikipita ina rekodi mja wewe umefanya nini kwenye taimu hiyo, kwenye masaa 24. Kwa hiyo tunatakiwa tubadilike kama ambavyo katumwa mtume kwenye mji wa watu wajinga ili akasimamie mabadiliko, na sisi hili suala ni endelevu kwetu, tunatakiwa tulisimamie kila siku. Kuna masuhulia, majukumu, wazungu wanaita responsibilities. Kila mmoja kati yetu kawekewa kwenye shingo yake, mimi na wewe. Tukiingia kwenye masala ya kijamii, kwa mfano hapa tuko Uzi, watu wa Uzi, kijiji cha Uzi, hawatakiwi waishi hamala, kila mmoja na lake.
Lazima wawe wana nidhamu nzuri ya kusimamia mambo yao. Lazima wawe kuna watu waliowateua hawa ndiyo viongozi wetu, na lazima wanapaswa wanadamu wawe na taa kwa wale wanaosimamia mambo yao. Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina alikuwa anawaonya sana Waislamu wanaohamahama. Mtu anaondoka pale Madina na anajua pana uongozi wa kidini, pana mtume wa Mungu, anausudu labda akaishi nchi za Far Asia, akaishi Ulaya, akaishi wapi, kwa hala ambako hakuna dini, na anaondoka hapa panaposimamiwa kidini. Kipaumbele cha kila mtu ni dini kwanza. Yote unayoyafanya, kuuza kwako, kununua, kulima, kufanyaje, kuoa mke, kuishi na familia, kuzaa na kulea watoto, ni masala muhimu kiibada, yana muongozo wake kwenye dini. Utakaposema hii mila yangu siipendi, hii dini mie ninaichukia, bora hapa nihame nikaishi Ulaya. Ulaya hiyo dini ni adui yao, hawaitaki. Hutoweza kufanya ufanisi kwenye masala yako ya kiibada pahala ambapo Uislamu unapigwa vita, haupendwi. Sasa Mtume aliwaonya watu wale wanaohusudu kutoka pale, wakaacha baia ya kiongozi wao, wakenda wakaishi kwenye miji mingine isiyokuwa na usimamizi mzuri. Akawaambia, man yamutu, yoyote anayekufa, walaisa fi unuqihi bai'a, shingoni mwake mkawa hamna dhamana ya kiapo cha utii kwa kiongozi wake wa dini anayemuelekeza kwa Allah, mata mitatal jahiliya, yakimfika mauti huko anakufa kifo cha kijahilia. Hutohesabika kuwa una dini. Umetoka kwenu vyema mahala panapo dini, ukenda ukajisokomeza kwenye jamii zisizo na dini, ukafata mila zao, ukaishi kwa taratibu zao, ukafadhilisha ya kwao, huku ya kwako ukayatelekeza. Unakufa na wale, na we unakuwa ni miongoni mwao. Man tashabaha biqaumin fahuwa minhum, mtu yoyote anayejifananisha na watu wa jamii fulani anakuwa ni wao. Ukijifananisha na wazungu na we utakuwa mzungu japo ngozi yako nyeusi. Ukijifananisha na Wayahudi kwenye mila yao na wewe utakuwa Yahudi ijapokuwa si Myahudi kabila yako. Ukijifananisha na Wakristo kwenye mambo yao, hata kama wewe utasema sio Mkristo, ni Mkristo. Mila ndo inayohesabiwa. Sasa ndugu zangu, sisi ni Waislamu, tumezaliwa katika maeneo ya Uislamu. Kama tunajua majukumu yetu ya awali na vipaumbele vyake, tukasoma, tukasali, tukafunga, tukizembea tu kwenye majukumu ya familia, kile unachokifanya wewe nyumbani hakifanywi na usimamii, wakati umeambiwa arrijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ndo waliopewa dhamana ya kuwasimamia wanawake. Wakati wa Mtume ndiyo Mtume alikuwa hajapeana mikono na mwanamke yoyote, kama akaja kumpa mkono wa bai'a. Lakini wanaume wanaokuja kusoma kwa Mtume wanayoyasoma pale wanayafikisha kwa wake zao. Kulikuwa kuna uniformity, agizo likitoka linafahamika na watu wote na linatekelezwa kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tusizembee kwenye masala ya dhamana. Ukioa mke, wewe mwanamme uliooa una jukumu la huyo mkeo. Kama wewe ulivyokuwa na masala ya ibada yanakulazimu usimamie na mkeo, naye atekeleze vizuri majukumu yake yote ya kiibada. Haya ndio yanayokwenda kuulizwa huko mbele. Allah akikukirimu watoto ni mtihani mwingine. Lazima uwe na nafasi ya kuangalia malezi, makuzi ya watoto wako kwa mujibu wa yale mambo muhimu ya dini. Kama jamii yetu iko hivyo, watu wote watatoka ni krimu, Waislamu, waumini, wacha Mungu, lao linakuwa moja. Kwa sababu ya kukosekana tunu hiyo, ndo maana kwenye jamii zetu mna mitafaruku haiishi.
Mtu wa msikiti huu akisimama kusema neno, anajibiwa na mtu wa msikiti wa pili siku ijayo inayofuata. Yakitokezea maziko ya watu wa eneo hili, hawashiriki watu wa eneo jingine, ijapokuwa wote Waislamu. Uislamu haukutaka hilo. Tunatakiwa haya masala ya dini iwe ndiyo chaguo letu la kwanza, ndiyo kipaumbele chetu, na wazee wetu wa zamani walikuwa wako makini kwenye hilo. Watoto wadogo wakishaanza kujua kusema, anatumwa nyumbani kanunue mafuta ya taa na bizari. Nini? Mafuta ya taa na bizari. Akenda akarudi kaleta mafuta ya taa na bizari. Huyu anatumika, anafahamu, anapelekwa madrasa. Hana wakati wa kucheza, wa kupoteza mtoto. Kwa hiyo wote watoto zamani hawakuwa wajinga, kwa sababu wazazi suala la elimu na makuzi mema ya kiimani ya watoto wao walilipa umuhimu. Lakini leo tuna idadi kubwa ya watoto ambao hawajui hata alifu b t. Wanaijua nasabu ya mcheza mpira wa Brazili anayechezea timu za Ulaya, na wanafahamu kanunuliwa tarehe ngapi, mwezi gani, kwa pesa ngapi, na mshahara wake Ulaya anapokea kiasi gani. Watoto wetu mitaani wanajua mambo hayo. Kwenye dini wako zero, hawafahamu chochote. Sasa kama Allah alimpeleka mtume wake kwenye mji wa watu wajinga ili asimamie mabadiliko, na sisi tufanye hilo jambo, tusimamie mabadiliko kwenye jamii zetu. Hali ni mbaya, watu hawafahamu dini, hawafanyi ibada, na wanakufa katika vifo visivyokuwa na tija kwao, wanaenda kwa Allah vibaya. Kwa hiyo wenye dhamana kwenye maeneo yetu, kutakuwa kuna mambo yanatuhusu, tutakwenda kuulizwa. Tukae hii misikiti itumike vizuri. Ndiyo sasa utamaduni wa madrasa unafutwa kwa nguvu, maana kipaumbele ni elimu ya shule. Mtoto wako unalazimika umsomeshe chekechea, na uko chekechea baada ya masomo ya kawaida pia kuna tuition nako. Chekechea pia wana tuition. Alimradi mtoto wako anyimwe wakati tu wa kwenda madrasa. Hasa na nyinyi wazazi, basi tumieni na nyinyi akili zenu. Misikiti wakati baina maghribi na isha muihuishe kwa kuwakusanya watoto kwenye maeneo yetu, tupunguze uzalishaji wa wahalifu na watu wenye tabia mbaya. Misikitini wajae watoto wetu wasomeshwe kwa ule utaratibu kama ambavyo wazazi wetu zamani walikuwa wanasomesha watoto. Asomeshwe hiyo alifu bete, akishajua kusoma, akimaliza hatima ya Qur'ani apitishwe kwenye vitabu vya msingi vya fiqhi. Walikuwa na vitabu zamani vinasomeshwa, japo sasa vinapigwa vita. Babu Majaa, kitabu maarufu, watu wa sasa wanasema hata mtunzi wake hajulikani, kitabu sio sahihi. Sawa, sio sahihi, yale yaliyomo si yana msaada fulani. Basi tafuteni vitabu sahihi muwasomeshe watoto wenu, alimradi musiwaachie wakalelewa na maani ya njia. Maana wazazi, watu wa zamani walikuwa na msemo wa Kiswahili wanasema, asiyelelewa na babaye na mamaye hulelewa na maani ya njia. Sasa maani ya njia ni ulimwengu, dunia. Na kweli watoto wetu wamehitimu dunia. Anacheza na simu, anacheza na kompyuta kila pahala, lakini ukimuuliza masahaba wanne wa Mtume nitajie, hamjui hata mmoja. Hata hilo neno sahaba maana yake halijui. Kwa hiyo nimepitia hizo aya na makusudio yake, tumefahamishana kwamba jamii ya watu huharibika, lakini baada ya kuharibika, wale wanaotaka kuihuisha jamii waangalie iliharibikaje, tutaihuishaje, na sisi tuhuishe miji yetu jamani. Tusiachie vizazi vyetu vikachukuliwa na maendeleo kwa sababu tuna sisi tunataka pesa. Mwanao unampeleka St. Thomas School kwa sababu baada ya wiki mbili tu akija nyumbani anaongea Kiingereza, lakini habari ya dini na wewe mzazi pia ushasema si muhimu sana. Hili linakuwa ni tatizo. Siku ukifumba jicho tu utajutia, kitu hichi kitakugharimu. Tukumbuke kauli ya Allah, kuna siku moja ngumu, yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi Likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnihi, siku ya Kiyama mtu atamkimbia kaka yake na mama yake na baba yake na mkewe na wanawe. Hasa kinachokupelekea uwakimbie hawa watu, na watu walikuwa wako karibu na wewe duniani. Mke ulimuoa kwa mapenzi na mmekaa bibi bwana mpaka mkahitimishana, migogoro midogo midogo mnatatua wenyewe nyumbani. Inakuwaje siku ya Kiyama umkimbie au yeye akukimbie? Ni kwa sababu yeye atagundua kuna mahala hakukutendea haki, na anaogopa akionana na wewe utadai zile haki zako siku hiyo, unamuongezea kesi. Na wewe utajigundua mwenyewe kuna mahala ulimfanyia khiana mke wako, hukumtendea haki. Nikikutana naye atakumbuka, atakuja kufungua madai hapa anizidishie matatizo. Utamkimbia mke na mke atakukimbia. Wanao mwenyewe utakuja kukumbuka kusema, wanangu, kuna mambo ya msingi sikuwapa, na mimi ndo nilikuwa ninapaswa niwape. Wakinikuta hapa watanidai. Unawakimbia, na wao watakumbuka vile vile kwa uzito wa siku hiyo, baba hatukumtendea sawa, kuna baadhi ya maeneo tulikuwa tumemvunjia heshima yake, hatukumpa haki yake. Akituona hapa baba atalalamika apate kulipwa. Sisi wenyewe hali yetu hatuijui. Kila mtu anamkimbia mtu wake. Kwa hiyo ili kukwepa hayo matatizo, kama ambavyo mtume kapelekwa awaongoze watu kwenye haki, sisi tukumbuke mapema kabla hayajatufika mauti, tukae katika uhusika, tutekeleze majukumu yetu ya kiibada ipasavyo, ili tukifumba jicho tupate faraja ya kukutana na Allah akiwa karidhika na sisi. Waman yahlil alaihi ghadabi faqad hawa. Allah anasema yoyote anayekufa akaja akathibitikiwa na hasira zangu, kaja akhera nimemkasirikia, huyo kaenda pabaya. Kwa hiyo tunatakiwa tujitahidi kutumia dakika zetu vizuri, kufanya yale ambayo yana faida na tija kwetu, ili tukiondoka muda wetu unapomalizika tuondoke vyema, tukapokewe kwa vizuri katika maisha yajayo insha Allahu taala. Ayuha alikhwatu alamajid, inna Allaha tabaraka wa taala amarakum biamrin badaa fihi binafsihi wa thanna bilmalaikati almusabbihati biqudsihi wa thalatha bikum ayuha almu'minuna min barriyati jinnihi wa insihi faqala taala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka samiu du'a. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima al-jalila al-karima yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa aqimis salata inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.